Na wewe ni shahidi, ulipoenda kuishi kwa mjomba wako uliishi mwaka mmoja tu, akachoka na tabia zako, akakufukuza. Ulipoenda kuishi kwa shangazi yako uliishi miaka 2 tu, akachoka na tabia zako, akakufukuza, kwa sababu mwanadamu hana uvumilivu kama alionao Mungu. Lakini dhambi ni dhambi. Wanaokaa kwenye viti vifupi, wanaokaa kwenye viti virefu, hiyo dhambi ni dhambi, itakupeleka jehanamu usipoitubia, usipoitubia itakupeleka jehanamu. Dhambi ni tamu, utasikia utamu unapokunywa pombe, lakini dakika 5 tu. Baada ya hapo ni maumivu. Utasikia utamu unapofanya uzinzi, lakini ni wa dakika 5. Utasikia utamu unapodhulumu watu na kujikusanyia fedha za dhuluma kwa nafasi uliyopewa, lakini hiyo ni ya dakika 5. Ukitoka hapo unahukumiwa, unajaa hofu. Bosi akinijua, bosi akinigundua itakuwaje? Ni kwa sababu umemtenda Mungu dhambi.